Constitution of Kenya 2010.
Tukiachana na hayo ni kwamba mkewe gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Margaret Muthomi amekariri haja ya ushirikiano baina ya serikali ya taifa na za kaunti ili kupunguza vifo vya watoto wachanga wanapozaliwa. Akizungumza baada ya kukutana na maafisa kutoka mpango wa M-Mama ambao hushughulikia hali za dharura na haswa usafiri wa kina mama wajawazito, amesema kwamba serikali ya kaunti iko tayari kushirikiana kwa karibu na ile ya kitaifa ili kufanikisha mikakati yote inayohusu usalama wa kina mama wanaojifungua. Aidha, uhamasishaji wa afya kwa jamii, yaani community health workers, aidha watahusika pakubwa katika kufanikisha ajenda hiyo.
Because I can assure you that most of the emergencies, if you can respond as a health service provider, if you can respond in time, you can save the mother and save the baby. And the health of the mother and the health of the baby is a reflection of how well the governance system is in Tharaka Nithi County.
It will help us reduce any maternal deaths or lose our children, and you know our health is our wealth. Tunataka kusaidia wamama wote wale wajawazito wakipatwa na kitu ile wanaona si ya kawaida, for example vaginal bleeding ama uchungu isiyo ya pengine ya uzazi ama isiyo ya kawaida, wanaweza piga simu na wapate usaidizi mara moja. Kuna watapiga simu na watasaidiwa na our nurses, wale watawatumia gari, tunawaita community emergency drivers ama ambulances zetu kuwafikisha kwa kliniki ama kurecommend mahali wanaweza pelekwa ndio wasaidike.
Naam, na serikali imehimizwa kuhakikisha kuwa imetoa nafasi za kidato cha kwanza.